Nini sasa sisi limadha nantaji bimanhaji salafi? Kwa sababu gani tunashikamana na mfumo huo, mfumo wa kisalafi? Si tushikamane tu popote batwende, kwa sababu kwa nini tushikamane na mfumo huu? Yaani jamani, sisi Waislamu tu, Waislamu kama kawaida jamani wote. Sasa kwa nini imekuwa hivi? Kwa mara huyu katokea kusalafi, mara huyu si inakuwaje? Haya ni maneno ambayo yapo kwa watu ambao wao nyoyo zao zimebeba shubha, na watu nyoyo zao siku zote zinakuwa ni zenye kubeba utata, na mtu anaona kwamba elimu yake vitu kama hivi akivilia vile vitu vya utata utata ikivizungumza mbele ya watu ndio anaona kwamba hii ni elimu, na watu wengine wameona kwamba huyu ni alim kwa sababu kazungumza utata, kumbe ule ni ujinga na majibu yake yapo na zaidi ya vile yeye anavyofikiria. Ni kwamba anna nabii sallallahu alayhi wasallam akhbara annahu sayakthuru al-ikhtilaf fi hadhihi al-umma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimfahamisha ya kwamba katika umma huu kutapatikana ikhtilafu zilizokuwa nyingi mno, yani kutakuwa na ikhtilafi na migogoro mingi. Haya maneno aliyatahadharisha bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hali hiyo haijatokea. Lakini leo sisi leo ni mashahidi juu ya ikhtilafu hizi. Leo tuna makundi ya kina Ikhwanul Muslimin. Kuna watu wanajiita Ikhwanul Muslimin. Hiki ni chama cha kisiasa bismi din au bismi islam kilichoanzishwa takribani miaka 100 iliyopita katika ardhi za miji ya Misri. Walianzisha chama hiki kwa lengo la kuweza kufikia madaraka, kama vile mtu leo anapoanzisha chama chake, huyu akaanzisha UDPPPPP, huyu akaanzisha DPPPPPP, huyu akaanzisha kadha, ili kwamba naye akaingia kwenye uchaguzi siku moja afikie katika madaraka, ima awe diwani au awe mbunge au aje awe rais au mashaba dhalik. Kwa chama hiki kikaanzishwa wakati huo ili kuweza kufikia katika kutawala, kwa sababu tayari sasa kipindi kile dunia ilikuwa inaama katika zile siasa za kiuongozi. Ukiangalia kusoma historia kuama kutoka Ulaya Mashariki mpaka Ulaya Magharibi na yale mavuguvugu ya wanafunzi pamoja na wafanyakazi ambao walikuwa wanageuza masira as-safina kutoka katika mwelekeo fulani wa kidikteta na kadha kuleta katika mwelekeo kama wanavyoita wenyewe wa kidemokrasia. Wanawama bwana, kutokana na TR na ile hali iliyokuwa wakaacha hiki chama. Baada ya kuacha hiki chama, ndani yake wakajenga misimamo, si misimamo tu, vile vile wakajenga itikadi mbalimbali zilikuwa ndani ya chama hiki, na wakaanza kuzilingania na kuwataka Waislamu wote waingie na kuiunga mkono Ikhwan al-Muslimin. Na yule ambaye hataiunga mkono basi anaonekana kwamba yeye hana dini. Kwa nini? Kwa sababu amekataa kuwepo ndani ya Ikhwan al-Muslimin. Hiki chama kimeendelea, kimetanua wigo wake, kimetanua mizizi na makucha yake, kimeingia nchi mbalimbali duniani mpaka hapa kwetu katika Tanzania. Chama hiki kipo na vile vile kina watu wake ambao ni magogo wa chama hiki wa Ikhwan Muslimin, ambao magogo hawa ni watu ambao wanajificha. Yo wale magogo wenyewe kabisa wale masanaditi ni watu ambao hawataki kudhihirika mbele za watu. Sasa Ikhwan Muslimin ma aqidatihi wa manhajihi, na muamala wake alipokuwa na akhlaqi zake. Je, akhlaqi zake ni akhlaqi islamia? Je, zinaakisi mwenendo wake unaakisi yale maisha ya masahaba? Je, inaakisi mafundisho ya Qur'ani na Sunna ala fahmi salafi al-umma? La, hasha wakalla, si sawa sawa. Hivyo hivyo kuna chama kingine kinaitwa Hizbu Tahariri. Kuna chama kinaitwa Hizbu Tahariri, nao vile vile ni dada wa Ikhwan Muslimin. Wao wanachotaka wao maisha yao yote wanataka Waislamu, wanataka khalifa. Wakija msikitini hapa, jamaa Waislamu tunataka khalifa. Mimi nikiwaambia Mtaka khalifa sawa, fungueni membari hapa chini huko. Hapa mtaka khalifa, mtu msikitini nataka khalifa, haina shida, funueni hapo. Tumemweka, mchukue mwende naye. Sawa? Nataka tusimike khalifa, vya msitupe shida. Mtupe kazi ya kusimika. Nyinyi wenyewe msimikeni huyo khalifa wenu. Hapo mtutangazie sisi wala fulani ndio khalifa. Sisi tuko pamoja, msimikeni huko. Kama mtamsimika Musa Kileo, huyo Ahlu Zaid wa Dalal, Ramadhani Moshi, ni katika watu bid'a wa dalal, basi msimikeni hapa, mtangazieni. Vyombo vya habari leo vipo. Jamani wewe, Musa Kileo leo ndo khalifa. Sisi baadaye mje kwetu sasa mtudai jambo moja tu. Mje kwetu mtudai bai'a. Mtudai nini? Bai'a, yani ule utiifu wa kumtii huyo khalifa. Msipate shida kwa mkahangaika kadha, misikila msikiti nataka khalifa, khalifa a. Msimikeni. Mkimaliza kumsimika huko vichoroni, njooni msikitini sasa jamani, tunadai mumtii khalifa Mumbai. Mbilisheni msikiti kwa msikiti, sisi tutampa mkono wa taa. Sanubayyuhu. Sanubayyuhu. Tutampa mkono. Sisi tufahamana. Kwa hawa nao wanasimamia dawa yao. Wana dawa wanalingania watu na kuwataka watu waingie katika hili. Hivyo hivyo kuna tablighi, jamaatu tablighi wa jamaatu tablighi wa dawa. Wana misingi yao, wana itikadi zao ambazo zimekwenda kinyume na itikadi ya Ahlus Sunna jamaa, yani itikadi ya masahaba, na vile vile wana akhlaki zao na mienendo yao. Hawa nao wanapita nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, kuwalingania watu waende nao. Sisi tumefahamiana. Hivyo hivyo kuna ibadhia, nao vile vile wanawataka watu wote wa ibadhi, na makundi mengi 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 ambayo nini ambayo yamezuka. Sasa kwa hali hii jinsi ilivyo, kwa maana kwamba watu wanatakiwa sasa wafanye tamayuz, wajipambanue kwa kurejea katika ule mfumo aliokuwa nao masahaba, kwa sababu masahaba hawa ndio ambao waliopokea kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakayatekeleza Mtume sallama ikiwa hai, na wakayatekeleza Mtume sallama ameondoka. Kwa tamayuzi hii ndio idawa salafia, ndio lazima sasa wajibu sasa wa kufuata haya. Lakini watu wakiacha tu, mtu anakuwa takfiri. Kuna watu takfiri, Boko Haram. Boko Haram hawa, kama tunasikia Boko Haram ni makundi ya takfiri wal hijra, kwamba watu wote makafiri isipokuwa wao tu, wao ndio Waislamu peke yao. Boko Haram, Al-Shabaab, Daesh wa ma shabaha dhalika, kwamba wao usipokubalia basi wao watakuchinja. Kwa hiyo kupata sehemu wanakupiga kabali, wanakuchinja. Na wanataka watu wote waende kwa mfumo wao. Sasa je, mifumo hii na mifumo yao ni mifumo ambayo inaakisi mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Je, inakwenda sambamba na maelekezo ya Allah tabaraka wa taala? Je, inakwenda sambamba na vile ambavyo walivyoishi sahaba ridwanullahi taala alayhi? La, hapana. Sasa haiendi sambamba. Yote ukichukua Qur'an na vile vile ukichukua Sunna na ukiangalia ile tafsiri na ule ufafanuzi wa masahaba wa tabi'un wa man tabi'ahum bi ihsan, utakuta kwamba hawa wanakwenda kinyume. Kwa misingi hii, kwa kuwepo dawa nyingi, dawa za dhalal, basi kumekuwa na haja ya tamayuz kwamba sisi lazima tupambanuke kwamba sisi ni masalafi, kwa maana hawa wote sisi tunawapinga. Na wengine ni Waislamu, lakini kwa mfumo wao huu, eneo hili la akida, eneo hili la muamala, akhlaq, hapa hawa wamekwenda kinyume, kwa sababu wamekwenda kinyume na mfumo wa wema waliotangulia. Amesema na Mtume sallallahu alayhi wasallam, iftaraqat al-yahud ala 71 firqa, Mayahudi wafarikiana takriban makundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, hivyo hivyo Wakristo manasara wametofautiana katika makundi hayo, makundi 72, kulluha fi nar, yote hayo ni motoni, illa wahid. La, hapana. Na vile vile wasataftariqu hadhihi al-umma, na utakhtilafiana umma huu katika makundi mangapi? Makundi 73.
Kulluha fi nar, na yote haya ni motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja tu. Ina maana alyahudi inafahamika, an-nasara inafahamika juu ya ile ikhtilafu zao waweza kuwa nazo, hivyo hivyo Waislamu ambao nimetoa ishara tu haya ambayo yanaonekana wazi, sikwambii sasa yale ambayo yamebeba itikadi na yote yanarejea na kupatikana haya makundi 73, basi yote haya yamekwenda kimakosa. Kulluha fi nar, yote haya ni motoni isipokuwa kundi moja tu. Qila man hiya ya Rasulullah, ni lipi hilo au ni nani hao ewe mjumbe wa Allah? Bwana Mtume salama akasema, man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi, ni wale watakaokuwa kwa mfano ambao niko nao mimi leo hii pamoja na masahaba zangu, kundi ambalo litasalimika na upotevu, tasalimika na adhabu nar, ni lile kundi ambalo litakalokwenda kwa mujibu alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake. Na haya yanapatikana wapi? Ina maana kuna Qur'ani ipo, kalamullah, hivyo hivyo dawawi ni sunna, vitabu vya hadithi vipo ambavyo vimebeba yale yote mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo hivyo maulama, alulama almutabarin wao wakafafanua katika yale maeneo ambayo yanahitaji ufafanuzi kwa namna ya kuweza kutekeleza yale yote ambayo yaliyomo ndani ya Qur'an na Sunna. Ndio kusema kwamba vitabu vipo, yale yaliyokuwa nayo Bwana Mtume sasa siku ile yapo. Ndio haya sasa yanayolinganiwa na dawa salafia ambayo imekuwa ni wajibu sisi kufuata hiyo na kujipambanua kutoka katika makundi mengine, makundi ya bid'a wadhalal na upotevu wal hawa. وقال شيخ الفوزان رحمه الله حفظه الله تعالى: وهذا منهج السلف الصالح ما كان عليه صلى الله عليه وسلم وأصحابه. Basi huu ndio mfumo wa wema waliotangulia ambao alikuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba zake. Ina maana vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile alivyokuwa masahaba, basi huo ndio mfumo wa sawa sawa, ambao mfumo huu unampasa kila mmoja kuufuata. Ama kinyume na haya, basi mtu huyu anakuwa amekwenda kinyume na nini? Amekwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo lingine tulifanya la mwisho katika wakati huu ni jambo la jumla la kujiintisab, kujinasibisha. Mtu akasema ana salafi au ana atabi manhaj salafi. Ni jambo kwa mujibu wa maelezo ya ulama ni jambo ambalo la kawaida na ni jambo la sheria, wala halina ishkali jambo hili. Lakini alibra ni namna ya kutekeleza. Mazingatio makubwa, mtu akajinasibisha lakini akawa yeye hatekelezi. Mtu akasema ana salafi, alafu kaona huyo yuko na watablighi amebeba majungu yale nini, wanatoka kijiji kwa kijiji, magodoro kadha na kadha na kadha, vile vifaa vyao wa kujisaidia katika safari zao, naye yumo, lakini anasema yeye salafi. Tunaangalia, je, hii intisabi inatabikiana, inakwenda sambamba na yale ambayo yeye na yeye yatenda? Sasa kwambia sawa, inawezekana kwamba wewe salafi, lakini salafu wa kitablighi wa kuwafuata kina Maulana Elias Al-Kandahlawi, sio salafi wa kuwafuata salafi saleh as-sahaba radhiallahu ta'ala alayhi. Kwa maana hiyo, ili swala intisab ni swala ambalo kila tunapokwenda mbele, alhamdulillah, ni jambo linaloonekana kwamba limekosa upinzani na wale wapinzani wamekosa mashiko sasa. Bwana hivi wengine akisema la hii intisabu au uone kwamba ni tazkia, unajitakasa. Hapana, hii ni katika hali ya tamayuz kwamba sisi ni katika mfumo huu na mfumo huu ndio mfumo wa sawa sawa na ndio mfumo bora na ndio mfumo wa sawa na ndio mfumo bora aliokuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kusema hivi ni kutengana na makundi mengine ya bid'a, kutengana na khawarij, kutengana na sufia, Kutengana na watu wote ambao wako kinyume na nini, wako kinyume na mwenendo aliyokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Kwa swala la kujinasibisha na manhaji hii ni swala ambalo lipo na swala ambalo kisheria, wala shaka fi dhalika. Lakini thabata al-maqula an Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi Majmu' al-Fatawa aliposema la aiba ala man adhara madhhab as-salafi wantasaba ilayhi, hakuna aibu kwa yule ambaye adhara madhhab as-salafi, aliyadhihirisha madhehebu ya kisalafi akayadhihirisha, wantasaba ilayhi, na kisha akajinasibisha na madhehebu hayo, kwamba akajinasibisha kwamba ana salafiyu, mimi ni msalafu.